Mtazamaji wa Toka Zamani TV, kubwa katika magazeti leo ni omba omba kuondolewa katika jiji la Dar es Salaam. Hayo ni maneno ya mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Kwa undani, hii ni habari ambayo imepewa kipaumbele karibu katika magazeti yote ya Tanzania siku hii ya leo. Na hujambo, karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, na bila kupoteza wakati tuanze moja kwa moja kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni makala naye anza vita na ombaomba, aagiza wakuu wa wilaya kuwaandikisha warejeshwe makwao, wenyewe wadai wamekuja kutafuta maisha hawaondoki. Habari hii kwa undani zaidi ikiwa inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiwa limepambwa na habari picha hapa ikionyesha watoto, akina mama pamoja na wazee ambao ni ombaomba ambao wanapatikana hapa katika jiji la Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii kama nilivyokuambia anapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Chadema kuishi bila ruzuku, yaibuka na mkakati mpya. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi limeandika RC Kilimanjaro atwisha zigo la kupambana na unywaji wa pombe. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Rais Samia aeleza msimamo wa nchi. Msimamo gani huo? Kwa undani inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi limeandika Ndugai ashangaa sheria iliyopita. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Profesa Lipumba bado akomalia katiba tume huru. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika serikali kuanza msako uuzaji wa P2 Misoproto. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukia sasa gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika MBUNGE aibua sakata la ujambazi bungeni, waziri mkuu awatoa wasiwasi wa Tanzania, asema vyombo vya dola vinafanya kazi nzuri, atolea mfano kazi iliyofanywa na polisi da. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais wa mahakama ya haki za binadamu amuaga Rais Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika ombaomba kuondolewa da wiki ijayo. Habari ni katika ukurasa wa 3. Jumuiya za kidini zapewa siku 90 kusajili bodi Rita. Miradi ya kimkakati kuacha neema nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini Majira limeandika mwenyekiti CCM Mara atoboa siri walivyofanikiwa kuyazika makundi. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kuwa na kuku wa aina yake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika mto wadaiwa kusaidia kupata watoto mapacha. Kaya takribani 28 zilizopo katika kijiji cha Lugonesi ulipo mto huo zina watoto mapacha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika serikali yaagiza uzalishaji wa mbegu nchini badala ya kuagiza. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika mtandao wa machinga Dar es Salaam kufumuliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika CCM yashiriki kongamano la vyama vyenye mlengo wa kijamii. Habari inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru ndani lina hotuba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru leo tarehe 28 mwezi wa 5 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Uhuru sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele, tutafanya mageuzi makubwa, Aweso asema yatakwenda kumaliza matatizo ya upatikanaji maji safi na salama vijijini na mijini ndani ya mwaka 2021-2022. Serikali kutekeleza jumla ya miradi 1641. Kati ya hiyo miradi 1527 itatekelezwa vijijini, 114 mijini. RUWASA yapata pikipiki 147 na magari 15. Idara ya usimamizi ubora wa maji yatakiwa kujipanga. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia aonesha mwanga NGOs kupeleka mashauri mahakama ya Afrika. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4.
Lakini RC Makalla atangaza vita omba omba Dar es Salaam, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. RC aigiza TRA kupeleka majina walioshindwa kulipa, habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, raia tutawalinda, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Hii ni kutoka kule Dodoma. Samia aipongeza mahakama ya Afrika, habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini mpango awabana waagizaji mbegu za mazao, habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika wahitimu waliokacha kiapo wamchefua Kikwete, habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Mbowe ataka Chadema wasilipize kisasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini daa yasisitiza uvaaji barakoa, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala yako gazeti la Habari Leo leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika ripoti maalum, kiini cha mishahara kutopanda miaka 6, CAG aanika madhara yake kwa taifa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika vikwazo vyaibuka Chato kuwa mkoa, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Kikwete azushwa kifo. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika serikali yatoa ufafanuzi kuhusu kilimo cha bangi nchini, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Matatani tuhuma za kuua baba mzazi kwa mapanga, habari ni katika ukurasa wa 16. Lakini katika yaliyomo Nipashe limeandika Mwinyi asimulia mauaji ya Rwanda, habari ni katika ukurasa wa pili. Ombaomba wadaa sasa kurejeshwa makwao, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika serikali kujenga sanamu ya Sokoine, habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii umeandika Majaliwa afunguka kuhusu ujambazi, habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Katika michezo Nipashe limeandika Gomes ya wakubali wachezaji Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tumalize kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Metacha Sarpong kimenuka, kituo kinachofuata ni saa 1 usiku Juni 19, Yanga vs Ruvu Shooting. Habari inapatikana katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti limeandika UEFA kesho Jumamosi, Man City vs Chelsea saa 4 kamili usiku Estadio Dragao. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Gomes kichapo kinawahusu hapa. Zimeonyeshwa timu 5 ambazo zinakwenda kukutana na Simba. Timu gani hizo? Nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti itakupa kwa undani zaidi. Kituo kinachofuata saa 10 kamili Jumamosi Namungo vs Simba. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Ken Sancho ndani ya Man United ya Nevo, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika sita kuuzwa aje Lukaku, habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika unamtaka Messi, hebu soma hapa. Undani wa taarifa hii upo katika gazeti lako la Mwanaspoti. Ukitaka kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti, jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment. Kama wewe ni mpya, usisahau kubonyeza alama subscribe kisha kubonyeza kengele ili uwe unapata taarifa mpya kupitia Toka Zamani TV.